Siku ya leo imesambaa video bwana ya bwana Ally Kiba Papero kutoka lebo ya Kings Music akiwa katika mgahawa wa Esha Buheti, na Esha Buheti amepost ameandika, mtu wa chege sisi ni familia, msiingilie ugomvi wetu. Akacheka akamtagi Kiba, Kiba pasua kichwa, asema umemuona ndugu yangu Ally Kiba, akacheka pale. Sasa Mange amekuja sasa, tulioingilia ugomvi wa ndugu itakuwaje? Hii ni message ya Mange Kimambi chini. Alafu Esha Buheti akamwambia ndo mwachege umbea. Ehe, Ally Kiba anaonekana akipakua chakula akionyeshwa vyakula mbalimbali, kuna samaki, kuna kuku, kuna pilau, kuna wali. Ehe, mwamba anacheka na nini, anachagua zake chakula. Alafu Esha Buheti baada ya kumaliza kula amerekodi video akizungumza na kucheka na vitu kama hivyo. Of course ugomvi wa Ally Kiba ulianza wakati ugomvi wa Shilole na Esha Buheti umeanza, ambapo watu walikuwa wanaeleza kwamba ni kama wameanza kukandiana kwenye maswala ya chakula na vitu kama hivyo, you understand eh? Sasa baada ya kuanza ugomvi wao ni kama Ally Kiba alihusishwa na vitu kama hivyo. Ally Kiba alicomment sijui ni nini na nini ugomvi wake na Shilole. Kwa hiyo ikawa sio mambo mazuri kwa Ally Kiba na Esha Buheti wala Ally Kiba na Shilole. Kwa hiyo leo imeonekana video ya Ally Kiba akiwa kwa Esha Buheti na Esha Buheti ameonekana kufurahi sana sana baada ya Ally Kiba kwenda kwake na kupata chakula cha mchana. Unaonaje? Mwisho wa siku vitu havitakiwi kuwa ugomvi bwana, vitu vinatakiwa kuwa upendo, love na vitu kama hivyo. Watu waishi maisha ya furaha and stuff like that. Mimi ni Mando, Pablo Escobar, endelea kuwa nasi.
Nyie mmemwona mdogo wangu? Mmemwona mdogo wangu? Mdogo wangu kaja kula, ila maharage yameisha. Basi kweli kuna wengine kuna wengine mijusi. Aya,